Ndugu zangu wapendwa, baada ya kusikiliza somo la Injili, sasa inafuata ibada ya kuwaweka wakfu au kuanza maadhimisho ya daraja takatifu ya upadri. Ibada hii inafanyika hatua kwa hatua. Kwa hatua ya kwanza, Mheshimiwa Mkurugenzi wa Mito atawaita mashemasi kwa majina yao, na baada ya kuwaita mashemasi watajongea mbele wakiwa wanasindikizwa na wazazi wao au walezi wao. Wazazi au walezi watawakabidhi watoto wao kwa Baba Askofu ili awatumie kwa ajili ya kazi ya Mungu. Baba Askofu atawapokea na kisha wapokea, mkurugenzi wa mito atamuomba Baba Askofu awateue mashemasi hao kwa daraja takatifu ya upadri. Baada ya ombi hilo, yatafuata mahojiano kati ya Baba Askofu na mkurugenzi wa mito ili Baba Askofu ajithibitishie kama kweli wanastahili kupewa hadhi hiyo. Na baada ya mkurugenzi wa mito kujibu au kumaliza mahojiano, Baba Askofu atasali sala ya kuwateua kwa daraja takatifu ya upadri. Na akisha maliza sala hiyo, tutaitikia wote kwa pamoja tumshukuru Mungu. Na baada ya hapo Baba Askofu atatoa homilia takatifu. Sasa naomba nimkaribishe Mhashamu Baba Askofu asogee hapa mbele kwa ajili ya kuwapokea mashemasi. Baba Askofu, karibu. Lakini pia nimuombe mkurugenzi wa mito ili aje awaite mashemasi na kumuomba Baba Askofu awateue kwa daraja takatifu ya upadri. Karibu sana Baba Mkurugenzi.
Wale watakaopewa daraja ya upadre wajongee hapa. Shemasi David Ndibalema, Shemasi Deodatus Mteme, Shemasi Otto Isidori Otto, Shemasi Pantaleo Makoa, Shemasi Rogati Mazigo, Shemasi Elia Mwaila, Shemasi Innocent Biemerwa.
Baba Mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba uwaweke hawa ndugu zetu katika daraja ya upadre.
Je, wajua kama wanastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, na shuhudia kwamba wanastahili.
Kwa msaada wa Bwana Mungu na wa mkombozi wetu Yesu Kristo, tunawateua hawa ndugu zetu wapewe daraja ya upadre.
Tumshukuru Mungu.
Sasa mashemasi watachukua nafasi zao mahali walipoandaliwa, na Mhashamu Baba Askofu atakuja kutoa homilia takatifu. Karibuni tusikilize homilia.